Tatu, kipi kikubwa alichokifanya? Mbona mziki huo?
Sasa amefanya makubwa akiwa na Simba ya nyuma.
Ndio hicho sasa nitazungumzia ya nyuma. Lakini kwa sasa nataka nihitaje nusu, sio robo. Robo ushaitaja misimu mitano mfululizo. Mimi nataja robo tu, mdomo ushachoka. Mdomo sasa unataka nusu. Ndio maana napiga kelele sasa, nataka mwakani niongee habari ya nusu. Simba imeenda nusu finali. Ndio jibi nane ninachotaka. Sasa wewe unipe milioni 1 mimi. Hivi watu wa milioni 20. Yaani watu wa milioni 20 waangamie ninufaike mimi mtu mmoja jibi 64. Hivi haki? Si Mungu atanitia motoni.
Hata Mungu ape.
Wewe Simba watu wanadondoka kwa pressure. Watu wanakufa kwa sababu ya Simba. Leo mimi nichukue milioni 1 watu waendelee kufa. Hicho kitu sikifanyi.
Hata Mungu
Na yani wasiwe na akili hiyo kabisa. Eti kwamba ule mwamba tutamuita, tutampoza. Mimi sichukui na sina, sitaki. Na ningezitaka saizi nishazilamba.
hata mia.
Ningepiga simu moja tu, mwamba mzee wa mpira GB anaongea hapa. Anahitaji kadi ya Yanga. Unafikiri hayo mapokezi yake na hivyo vyombo vya habari vingapi vitaka visikie vyombo vya habari. GB leo anaenda kuvaa jezi ya Yanga. Anachukua leo kadi ya Yanga.
Mbona unaandika hivyo JB?
Wewe unafanya mchezo wewe. Yaani mfano ndio iongelee sasa kwenye media, GB kesho ana press, anahamia Yanga. Injinia anakuja kumvisha jezi GB pamoja na Ally Kamwe. Hivi inakuwaje? Inaweza sherehe ikafanyikia Serena Hotel pale au ikafanyikia wapi? Diamond Jubilee au nini? Wewe unafanya mchezo wewe. Wewe Yanga wapate msemaji kama mimi. Kale kamechi kale Berkane na Yanga, nani wale? Medeama na Yanga, tiketi bure. Alafu GB 64 ndo msemaji, ndo mwanahamasa. Mimi nimehamasisha watu, Simba imefungwa goli 5-5 1-5 na Yanga. Simba inaenda na Mungo na Suluhu. Simba inaenda na KMC na Suluhu. Alafu mechi inayofuata na ASEC Mimosas. Simba inatakiwa uwaite watu waje pale. Watu hawakuja uwanjani. Tuliitwa watu 8 mashabiki wenye mvuto. Kila mtu aongee pale. Mimi naongea chozi linamwagika. Hivi mwana Simba hajaacha kuja uwanjani. Si walikuja watu pale. Wewe vipi babu? Sasa wewe
Unamaanisha nini JB? Kwamba Yanga hana msemaji?
Yanga imechukua ubingwa mara mbili mfululizo. Yanga ina FA 2. Yanga timu imecheza fainali kwa mara ya kwanza tangu ianzishwe miaka 89. Yanga kwa mara ya kwanza imeingia makundi. Umeelewa? Miaka 26 iliyopita, 98 ndo mara ya mwisho. Alafu tiketi mbaya zaidi bure. Watu waje uwanjani. Yaani waambie watu tu, jamani tembeeni kwa miguu njooni. Wao ushindwe kuwaita watu waje uwanjani pale mechi na Medeama. Yanga inacheza robo finali na Mamelodi Sundowns. Hivi kuna haja ya kuweka tiketi bure? Nipe ile kazi nimeweka tiketi hata 10,000 watakuja tu pale. Wao wanacheza na Mamelodi Sundowns. Timu namba 1, timu bora kwenye form kwa sasa barani Afrika. Bingwa wa African Football League unacheza naye robo finali. Niweke tiketi bure mimi? GSM ngambia kana hela yako, hela yako yote inarudi. Wataingia tu.